Majaliwa ukiwa Ilala, Dar es Salaam, unahudumisha huduma zetu za Vodacom kutoa na kuweka mara kwa mara.
Sana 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 sana.
Ndiyo, na muda huu Mr. Majaliwa ulipokea message ya kufungiwa akaunti yako ya Vodacom?
Ah, ndiyo.
Ulipokea?
Ah, nimeipokea. Hebu niangalie tu hapa Vodacom kuhusiana na kutumiwa hela au?
Ndiyo. Kufungiwa akaunti yako.
Ah, message ya kufungiwa. Ah, ndiyo TRC ya TCRA ndiyo.
Ndiyo. Ndiyo, kwa maana ya kufungia akaunti yako unafahamu kiongozi?
Wezi. Hapana.
Okay, namba yako imeripotiwa makao makuu ya Vodacom Dar es Salaam Morocco hapa Kinondoni, sawa?
Ndiyo.
Kuna mteja mwenzako ameripotia namba yako muda huu, ameingiza fedha kimakosa kwako.
Ngoja.
Message ulipatiwa
Ah, ya kiasi gani?
Ni 698,000 kutoka CRDB Bank.
Ah, 600,000. Hebu ngoja niangalie 698,000.
98. Tisini tisini na 98.
Ah, ndiyo. Ah, 98 ndiyo, ni kweli imeingia fedha.
Aha, okay. Na ameingiza kiwango gani?
Ameingiza 698,000.
Ndiyo, na kupitia laini yako ya Vodacom hiyo tunaongea mimi na wewe, na ulijiunga na huduma zozote za kibenki?
Wezi. Ah, lini leo?
Wewe hiyo laini yako ya Vodacom ulijiunga na huduma za kibenki?
Ah, ndiyo.
Ndiyo, na benki gani uliweza kujiunga wewe?
Ah, ilikuwa ni ile nini ya Amana, ile ya Kiislamu ile Amana na, na benki ya Kikristo hii, sijui benki gani.
Ndiyo, ndiyo. Aha, okay. Na wewe mwenyewe kupitia laini yako ya Vodacom, kupitia akaunti yako ya Vodacom, kupitia akaunti yako ya CRDB benki, na ulijiunga na huduma na uliacha pesa yako kama kilinda akaunti
Kilinda akaunti lazima kiwepo kiongozi.
na
Kilinda akaunti kipo. Kipo.
kwenye akaunti
Eh,
kwenye akaunti ya Amana?
kwenye akaunti ya Amana hela ipo.
Ndiyo, uliacha kiwango gani?
Ilikuwa milioni kama 88 hivi.
Yaani kupitia huduma ya benki ipi?
Huduma ya Amana, yani benki ya Amana na balance kama milioni 88.
Amana. Sahihi kiongozi. Na hiyo simu unaitumia ni simu kubwa, ni simu ndogo?
Hii ni simu kubwa hii.
Ah, okay, sawa. Tunapoongea mimi na wewe, alipoandika Tanzania unapaona alipoandika Tanzania eh?
E, ndiyo.
Alipoandika hadi call. Yaani ameweka ishara msalaba hivi, unapaona?
Ah, ndiyo. Kwenye hii plus.
Haya, patachi hapo hadi call. Patachi hapo hadi call.
Ah, ni hadi huko kwako eh?
Yaani yeye paguse hapo hadi call, sawa.
Ah, okay, sawa.
Haya, tayari.
Tayari.
Haya, imekuletea nini?
Eh, imeniletea naona shoka hapo hapa si
Wanakwambiaje?
naona hapa sio Happy New Year, sio Merry Christmas.
Eh?
Naona kama sijui Happy New Year wameandika ni Happy New Year, Merry Christmas. Merry Christmas ya.
Eh. Hebu rudi baki kawaida, ingia kwenye faili, ndani ya mafaili ile faili ya phone number.
Ah, kwenye phone number.
Eh, rudi baki kawaida, ingia ndani ya mafaili ya ile faili ya phone number.
Ah, okay, sawa. Ah, bila shaka hapa ndo narudi hapa.
Tayari.
Ah, ndiyo kiongozi.
Ah, ingia hadi call. Ah, ingia kwenye faili ya phone number hapo tayari.
Ah, tayari.
Haya, bonyeza nyota 31 alafu tasend okay.
Ah, nyota 31
Leli.
reli.
Piga okay.
Okay. Ndiyo tayari.
Maelekezo yaliyokuja nakwambiaje? Nisomee kwanza.
Naona imeletea email number.
Inakwambiaje?
Imeandika ni 23 8 19 229_8.
Eh, ndio.
Ndiyo.
Ah, ndio nilivyokuambia.
Eh.
Sasa hebu ongea na huyu mkubwa huyu ili akupashie mwenyewe.
Ah, haya sawa.
Kuma mamako, mkubwa mamako.
Mnyamwezi. Baba, tafuta kazi utabanduliwa, hela itafutu hivyo.
Hela itafutwi hivyo.
Wewe utafirwa.
Ah.
Ni nani huyo?
Ah.
Bye bye, yule ndo amemchelewesha.
Ah. Eh, bana, wezi ah.
Wezi aka.
Ah. Ah.
Hauna kombi.